Mtu alikuja akaanza kukuongelesha, akakwambia mara, ukasikia mara ya kwanza kwamba wewe ni mtumishi, lakini ukasikia tena mara nyingine, lakini ukasikia tena mara nyingine, ghafla ikaanza kuingia ndani yako. Inavyoingia ndani yako inatengeneza kitu kinachoitwa uhakika. Sasa unapoanza kuongea, unaanza kuongea kama mtumishi. Unapoanza kutenda, unatenda mambo kama mtumishi. Ule uhakika ulionao ndani yako ndio uhakika ambao unakupatia kile unachokitaka. Tuna watu wengi mno wametaka mambo fulani katikati ya maisha yao, lakini wamepoteza uhakika, na hivyo hata kile walichozungumza kwenye kinywa chao hakikuweza kusimama tena. Sasa Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 4. Naomba niwakumbushe tena, hakuna kitu ambacho Mungu anakwenda kutengeneza leo. Vyote vilikwisha kutengenezwa zamani. Na ili kwamba asidaiwe, aliamua kila mtu awe na hiyo zawadi ikae ndani yake. Hiyo zawadi ianze, huyo mtu aanze kuamua yeye kwamba anataka awe nani, akae wapi, kwenye nafasi ipi, wakati upi, afanye nini wakati upi. Sio inaenda kutengenezwa leo. Hata naona watu maelfu elfu wanaingia kuomba kweli. Haimaanishi kwamba Mungu ndo anasema, oh sasa unajua, oh Gabrieli, oh nani, Mikaeli uko wapi? Hebu njoo ufanye mara moja, kuna mtu amekuja hapa anaomba apate nani? Apate shamba hapa na sisi tulikuwa tujamwandalia shamba. Hamna hicho kitu. Anataka apate nyumba hapa na sisi tulikuwa tujamwandalia nyumba. Hamna hicho kitu. Kila kitu ambacho unachokitaka kiko ndani ya moyo wako. Watoto unao ndani ya moyo wako. Wako pale. Majibu juu ya watoto yako pale. Ni kazi iko pale. Haiko mahali pengine popote. Ni chochote unachokitaka kiko ndani yako. Sasa kama kiko ndani yako, una uhakika kiwango gani juu ya kile unachokitaka? Mhubiri 8 mstari wa 4.
Kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyu wafanya nini?
Anasema kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo unafanya nini? Kwa nini anazungumza namna hiyo? Kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 5 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema, wastahili wewe kukitoa hicho kitabu na kuzifungua muhuri zake, kwa kuwa ulichinjwa ukamnunulia Mungu watu wa kila lugha na kila taifa, ukawafanya kuwa wafalme na makuhani, nao wanamiliki na kutawala juu ya nchi. Kwa kama anasema kwamba hawa watu waliomwamini, hawa watu walionunuliwa na Mungu, hawa watu waliokuwa na uhusiano na Mungu, kuna kitu Mungu aliwafanyia ndani yao, na hicho kitu kikawafanya wao kuwa watawala kabla hawajaingia kwenye utawala. Kuna kitu Mungu alifanya ndani yao, hawa watu wakaingia kwenye utawala kabla hawajaingia kwenye utawala. Wakawa watawala kabla hawajaingia kwenye utawala. Praise the Lord. Praise the Lord. Huwezi amini kuna watu wameingia kwenye ndoa kabla hawajawa na hiyo ndoa. Okay, hamjanielewa kidogo. Mtu yuko nyumbani alafu ghafla anajiona amepiga shela, amepiga na kiatu chake cheupe pale chini, wanasema mchuchumio. Anajiona anashuka kwenye gari ya kifahari kabisa, wako watu wamesaidia na kushika gauni upande mwingine huku namna hii, alafu na jamaa amemshika mkono namna hii hapa, jamaa naye kapiga suti kali kabisa kabisa.
Alafu yuko kwenye ndoto amelala. Yuko kwenye ndoto amelala. Sasa ukiamka hapo, ukiona unasukumwa kusema shindwa katika jina la Yesu, ujue kwamba una mapepo mangapi? Hakika. Yaani ukiamka hapo nataka kusema naam, hii ni ya kwangu. Kwa kukosa uhakika, unajua nini kinachotokea? Anasema haiwezekani. Mimi kwa hali gani? Atatokea wapi? Mpaka mimi nipande gari lile nimeliona, hapana. Hii itakuwa shetani hii kabisa hii. Hiyo inakuja automatic kwa sababu ndani yako kuna hivyo vitu tayari Mungu ameweka pale. Na alikwisha kutengeneza mazingira moja kwa moja. Kwa wewe unatengeneza, wewe unaamua kwamba wapi kwa wakati gani. Praise the Lord. Praise the Lord. Nenda kaulize wote walio na kazi. Walikuwa na kazi kabla hawajaanza kazi. Walikuwa na kazi kabla hawajaingia kazini. Nenda kaulize wote. Watakwambia tu nilianza kuzungumza alafu nikaenda ikawa. Maana yake ujue kwamba uhakika aliokuwa nao ndani yake. Kama uhakika ukikupotea, umepotea. Huwezi kupata kile kitu ulichokuwa unakitaka. Haleluya. Anasema kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia huyo unafanya nini? Praise the Lord. Nilisikia hapa nikiwa naongea jamaa, si ndio? Nikasema viongozi wangu waje wakae, tuanze kuzungumza. Tutazungumza na baada ya hicho kikao tunafanya maamuzi. Maamuzi tutakayofanya ni maamuzi ya kwenda kuleta usafiri. Nikasema iwe itakavyokuwa sijui, lakini lazima usafiri uje hapa. Na ili kwamba isiondoke kwenye akili yangu, nikaendelea kuzungumza kila wakati. Kila niliposimama nimeendelea kuzungumza. Kila niliposimama nimeendelea kuzungumza. Nataka kujua mwisho wa kuzungumza ilikuwa lini? Ilipokuja tu mkononi mwangu gari, ndio mwisho wa kuzungumza. Unazungumzaje kitu ambacho unacho tayari? Unazungumzaje kitu ambacho unacho tayari? Ukitaka kujua nenda kamuulize mgonjwa. Mwambie wewe unataka nini? Atakwambia nataka uzima. Ukishaingia uzima hazungumzi tena uzima. Sasa anaanza kutafuta sahani ya ugali. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbuka nazungumza kitu kimoja. Una uhakika kiwango gani, kiasi gani juu ya kile unachokitaka? Ukishapoteza uhakika ulionao, umepoteza kile ulichokuwa Mungu amekikusudia kwenye maisha yako. Sasa shida tulionayo huwa tunafikiri kwamba tumekosea muda wote, kwamba tumekosea hata maisha tunaoishi ni kwamba tumekosea tu, kwa tunadumu kwenye kufikiri kukosea tu peke yake. Haleluya. Haleluya. Hata kama nilikuwa nimechemsha, ila mwenye haki anaanguka mara saba na kuinuka tena. Kwa kama nilichemsha, siwezi kubakia kwenye kuchemsha milele. Yuko Mungu ambaye anakuja kugeuza historia katika maisha yangu. Haleluya. Mhubiri sura ya 10. Mhubiri sura ya 10. Mhubiri sura ya 10. Haleluya. Mstari wa 5 mpaka mstari wa 7.